Yesu Kristo. Basi mimi neno langu litakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa ni shukrani, ya pili ni mawaidha, ya tatu itakuwa ni maombi. Sasa nikianza na shukrani, shukrani ni ndefu, lakini nitajaribu kuifupisha. Naanza kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuniumba, kunifikisha hapa na kunijalia wito wa upadre na kunilinda katika utumishi huu kwa miaka 25. Naomba mpigie Mwenyezi Mungu. Ati mwana abakishomo tagiraki zaruomo. Maana yake sasa malezi ni ya watu wengi na misaada ni ya watu wengi mpaka kufikia hatua hii. Tuanza kumtaja mmoja mmoja pengine itakuwa vigumu, lakini niwashukuru maaskofu ambao nimepitia chini yao nikiwa mseminari mpaka nikawa padre na ninaoendelea kuwa chini yao mpaka sasa. Naomba tuwapigie makofi. Niwashukuru walimu wote walionifundisha tangu vidudu mpaka umri uliofikia. Ni walimu wengi, lakini wana mchango mkubwa. Mimi ni kitu kizima ambacho kimetengenezwa kwa mchango wao ule mdogo mdogo. Tangu yule alinifundisha a a ba ba, wiki nzima mnaimba a ba, mpaka kufika wakati wa kuongea na kuunganisha au kuandika a na ba pamoja. Ni wengi, ni wa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania na kokote ambapo mmekutana nao, na washukuru sana. Na labda nimshukuru Father Hubert awe mwakilishi wa walimu wangu ambaye yuko hapa, pamoja na Father Benedict Mgirwa Mungu ambaye yuko hapa. Basi nawashukuru sana muwe wawakilishi wa walimu wote walionifundisha. Niwashukuru wanadarasa, ikiwa ni pamoja na wale ambao tumefikia upande pamoja, lakini pia na wengine ambao tumekuwa nao katika safari. Na basi Mungu ndiye anajua safari yetu, kila mmoja anateremka wapi. Tumepanda basi pamoja, huyu anateremka Kagoma, huyu anateremka sijui nini, na wengine tumefika pamoja pengine Dar es Salaam, ndio hapa tumefikia. Lakini wapo na washukuru kwa sababu kwa namna moja au nyingine walikuwa wanatusindikiza, wanatutia moyo, tunatiana moyo, na hatimaye tukafikia hatua hii tuliyoifikia. Mmoja wapo yuko hapa, labda awakilishe Mr. Serias Mtaremwa, kama yule pale, huyu mwanadarasa wetu. Basi padre ambaye hana daraja lakini bado humo. Lakini alipofikia sehemu ya kuteremka, kumbe alikuwa anakwenda kutafuta kitu kizuri. Mke wake yuko hapo. Basi nawashukuru kwa sababu wamesaidia sana katika kutulea na kututia moyo. Alafu bahati nzuri majina yetu mara nyingi ya pili yalikuwa naishia MM. Maximilian Mtasingwa, Julius Mulokozi, Lucas Mulokozi, Serias Mtaremwa. Kwa hiyo ni MM mwishoni. Alafu ni kwa namna ya pekee niwashukuru dada zangu. Dada zangu masista. Nina dada zangu masista watatu. Wa baba mmoja mama mmoja. Huyo katika familia ni mzaliwa wa watatu. Sita wa kwanza Sita Pieta ambaye hayupo ni mzaliwa wa pili. Huyu anapata akiwa tatu. Baada ya hapo tunakwenda sasa wanane, naye ni Sister Asta Matrona na mimi ninamfuata Father Max.
Sasa nasema nawashukuru kwa sababu mimi katika wavulana ni wa mwisho kwenye familia. Sasa nilipata changamoto. Dada yangu anayenitangulia Samatrona alipoenda kujifunza utawa, nilijiuliza swali, hivi kweli kati ya wavulana wa Mzee Pius na Bi Ernestina hakuna mtu wa kujitolea kwa ajili ya Mungu? Ni wasichana tu. Kwa hiyo mwamba azirekia obwate mengi. Nikasema nitabaa njuga kisha kwamba kwa wavulana tunapata mwakilishi. Kwa hiyo mimi nikawa mwakilishi wa wavulana wa kujitolea kwa Mungu, nao wakawa watatu wakajitolea kwa Mungu. Ni wote kwenye kushirika moja ile la Matereza. Mtu mwingine wa kushukuriwa kwa namna pekee ambao amechangia katika wito wangu ni Padre Benedetto Rwegoshora, na mwingine alikuwa frateli wakati huo alikuwa anaitwa, tunamuita Kabiriti, jina nimelisahau, Deogratias. Deogratias Mkiza Kabiriti. Nakumbuka wakati fulani nadhani miaka 77, wakati wa Noeli walikuwa wamekuja kwenye likizo, walivyokuwa wanaimbisha, huyu anapiga ngoma, huyu anaimbisha. Yaani mimi nilifikiri kwamba hawa mafrateli wametoka mbinguni. Kwa hiyo nikawa nimetamani kuwa padre kwa sababu nilisema hivi ni vitu vya ajabu. Na wakati huo huo mwaka 77 parokiani Kagondo alikuwa Father Robert. Na baba paroko alikuwa Father Nzuri Karume. Walikuwa wanahimiza sana mimba. Na Father Robert alipokuwa akija kututia moyo kila mara alikuwa anasema tusakabunda. Tusakabunda, akani, akani, akani. Sasa mimi nilikuwa mwembamba sana, lakini sasa hivi naona kila alichokuwa anakisema kumbe alikuwa ananiangalia mazingira. Alikuwa ni mimi. Basi baada ya kusema hayo, napenda niwashukuru waumini wote ambao nimefanya kazi nao sehemu mbalimbali, lakini zaidi sana kwa leo niwashukuru waumini wa parokia Rwamishenye. Mimi naamini Mungu anatupenda sana. Naona tunapendana sana. Mungu azidi kutulinda, tuendelee kupendana hivi na kufanya kazi pamoja. Asanteni sana. Lakini niwashukuru waumini wa Rwamishenye kwa kuandaa kitu hiki, kutupongeza. Kwa kweli mmeonyesha fadhila na shukrani mlionayo kwetu, na mimi nasema asante sana. Namuomba Mungu nirudishe shukrani ya utumishi uliotukuka ili niwape heshima kwa heshima mlionipatia. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha waumini wote wa parokia Rwamishenye, tangu mimba mpaka atakayekuwa na umri mkubwa kuliko wote, kwenye jubilei yangu ambayo itaifanya Muutwe Nyakashenye tarehe 18 mwezi huu. Sitaweza kumpatia kila mmoja kadi na pengine wengine nitawasahau, lakini mjue kwamba mkusahaulika ndani ya moyo mmo na mnakaribishwa. Na sisi utaratibu wetu tumewakaribisha waumini wote wa parokia ya Rwamishenye. Uwe na kadi usiwe na kadi, unakaribishwa na waumini wote wa parokia ya Kagondo. Kwa hiyo mtu atakayeweza kufika kama kupata kadi akiwa anakaribishwa. Kwa hiyo karibuni sana siku hiyo ya 18 ya mwezi huu ili tuweze kushirikiana kumshukuru Mungu kwa mema anayotutendea. Basi nawashukuru kwa wote vikundi vilivyoshiriki, wanakwaya, maandalizi na vitu vingine vinaendelea, vyote tunavishukuru. Basi tunasema kwamba kitu kikubwa ambacho kinaweza kutusaidia katika maisha ni mtu kuishi ukipenda wito wako. Na hiyo inaniweka katika sehemu ya pili niliyosema kwamba nitakuwa na mawaidha. Mimi naamini kilichonisaidia pengine kufikia hapa, pamoja na kwamba yapo mapungufu mengi, lakini nyinyi na Mungu amejaribu kuyafunika akakuza pengine yaliyo mazuri, ni kwamba wito wangu na upendo. Wanawaambia mara nyingi, nilikuwa nawaambia mara nyingi, huwa nawaambia mfano huu kwamba nilipokuwa parokia ya Kashozi, siku moja nilikuwa nikitembea na Father Samuel Mchunguzi ambaye ni paroko na Ni msaidizi wa msimamizi wa jimbo sasa hivi. Sasa katika kusafiri tukakutana na mtu ambaye alikuwa ananifahamu. Tumekutana siku za zamani. Sasa huyo jamaa tulipomkaribia akawa anasema, "Father, huko habari za siku nyingi." Na Father Samuel kwa sababu walikuwa hawafahamiani sana, yeye akawa anaendelea na safari. Lakini yule jamaa alipokuwa ananisalimia, wakati ananisalimia, yeye macho daima yalikuwa yanamfuata Father Samuel. Ananifahamu mimi, tunafahamiana, tunapoongea macho yanamfuata Father Samuel. Na alikuwa na ndugu yake mwingine, walikuwa wanasafiri watu wawili, naye akapita. Sasa baadaye kwa nimemuuliza yule jamaa, hivi kwa nini yule jamaa sisi tulikuwa tunasalimiana, moyo wake ulikuwa kwa Father Samuel? Akasema mimi nafikiri kilichomfanya awe hivyo ni mtu ambaye anapenda kazi yake. Akasema huyu ni fundi wa kupasua mbao. Alivyomuona Father Samuel alivyo mnene, akawa anatamani kama ungekuwa mti akapasua mbao. Kwa hiyo yeye alikuwa anasema kwa uri muti ashare mbao. Sasa akili yote sasa mtu anayekuwa na kazi yake kila kitu chochote. Kwa hiyo ukiwa unatembea ukiwa mnene, ukiona mtu anachangamka, anafurahi, anacheka, usije anakucheka, anafurahi, anasema Mungu wangu, watu hawakuvutika shareba kabisa. Anapenda kazi yake. Kwa hiyo kazi yako ukiipenda, basi itakwenda vizuri. La mwisho ni maombi, kwamba kuombeana. Wote tunakwenda kwenye lengo moja kuu, kufika kwa Mwenyezi Mungu. Njia tunazozichukua ni nzuri, ingawaje zinatofautiana. Katika falsafa walitufundisha umoja na tofauti, kwamba zinafanya vitu, zinajenga utajiri, unity and diversity. Huyu ni mfupi, huyu ni mrefu. Mfupi ataweza kupita kwa urahisi kama kuna kitu anatafuta, na mrefu anaweza kuchukua kitu kirefu, hasa wanaopamba anaweza kupamba bila kiti. Kwa hiyo katika kufanya kazi pamoja, na mnene naye ana kazi yake. Ukiwa kwenye sherehe, jua likiwa kali, huwa tunaona vitoto vidogo vinajikinga jua nyuma ya watu wanene. Kwa hiyo kila mtu ana kazi yake. Kwa hiyo hizi tofauti ni utajiri, ni utajiri. Kwa hiyo naomba tuzidi kushirikiana na kuomba Mungu wote tufanikiwe katika kazi tunazozifanya, ziwe ni za kupata mahitaji ya dunia, ziwe ni za kufikia uzima wa milele, basi zote tufanikiwe. Hatimaye hivi vitu vyote vikiunganika pamoja, kila mmoja tutamfikisha kwa Mwenyezi Mungu, na hilo ndilo tunaloliomba na hilo ndilo tunalokazania. Tumsifu Yesu Kristo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniumba akaniweka duniani, akaniweka kati yenu. Mwenyezi ameniumba akaniweka kati yenu, niwakumbushe watu wake thamani yenu duniani. Acheni, acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa. Asanteni sana. Nilisema yale ambayo baba hakuyataja hapo ndio nitaendea. Yeye hakuimba. Mwenyezi Mungu aliniumba akaniweka kati yenu. Aliniumba kupitia wazazi wangu wapendwa sana, hayati au marehemu, sijui kama wana hadhi ya kuitwa hayati, marehemu Mwalimu Gaspari Rutagwelera na marehemu Leokadia Kagemulo. Majina yao ninapoyataja yananipa faraja kubwa. Mwenyezi Mungu aliniumba akanileta duniani kupitia wao, nao wakatekeleza wajibu aliowatuma wa kunilea na kunikuza na kunielekeza katika njia iliyo sahihi. Na nilipowaomba na napenda kuwa padre, walinielekeza na kuniwezesha kwa namna zote bila kuniwekea vikwazo. Hatimaye nikafika upadre. Mungu awajalie raha ya milele mbinguni, awarehemu kwa kazi njema waliotenda hapa duniani. Nawashukuru wazazi wangu wote. Ana baba amesema hapa, narudia sasa, naanza kuigaiga. Mwana baba Kishomo tazaruo, nililelewa na watu mbalimbali katika kijiji chetu. Miaka ile ilikuwa ni kijiji, siku hizi hakiitwi kijiji tena, Kibeta.
Watu mbalimbali, hata kaka zangu na dada zangu. Ana amesikia mimi mtoto wa 9. Kwa hiyo kuna dada yetu mkubwa ambaye angekuwa amenizaa mimi. Sasa dada zangu na kaka zangu walinilea. Baadhi walioko hapa naomba msimame. Kuna dada yangu anaitwa Agnes Nyabingi Karongo yuko pale. Kuna huyo kaka yangu kidogo huyo tulileana, Dismas, Bwana Dismas Mtasingwa Rutagwerera, na kaka yetu mkubwa mzaliwa wa pili katika familia Mwalimu Peter Kamugisha Rutagwerera. Hao wakubwa, huyo kaka yetu mzaliwa wa pili katika familia na huyo dada mzaliwa wa tano katika familia walinilea. Huyo mdogo wangu nilimlea, au tulileana kwa sababu tunazidiana kidogo na mzidi umri. Tulileana, tulielewa na watu wote. Na washukuru sana kwa kunilea na kunisaidia katika safari ya wito. Mlinisaidia sana. Waamini wa parokia hii ya Rwamishenye, Adam ni nyumbani hapa, wakati ule tukiwa parokia ya Bukoba, lakini hapa ni nyumbani. Mlikuwa na mchango mkubwa katika malezi yangu ya wito hadi kufikia upadre, na wakati wa upadre wangu nimepata nafasi mara tatu katika vipindi tofauti kutumikia parokia ya nyumbani, vipindi viwili ikiwa na parokia ya Bukoba, ni parokia ya Bukoba, na kipindi kimoja ambacho kimeishia mwezi uliopita cha mwaka mmoja na miezi 7 nikiwa parokia ya Rwamishenye. Hapa nimetumikia kama paroko mtumishi asiyestahili kama sala yetu ilivyosema. Waheshimiwa waamini nyote, nawashukuru sana. Vile wimbo tulivyouimba, Mungu aliniweka kati yenu, nikatumikia kati yenu. Bila ushirikiano wenu na misaada yenu na ushauri wenu na sala zenu, ambavyo vyote kwa pamoja vinaunganisha neno moja ambalo ni upendo. Bila upendo wenu miaka hii 25 ingekuwa kama jehanamu. Lakini kwa sababu ya upendo wenu huu ambao umezaa hayo na mengine ambayo sikutaja, miaka 25 imepita haraka nisivyoweza kudhani. Naweza kukumbuka hata mambo yaliyotokea miaka 25 iliyopita. Siku ile ya upadirisho Kigango Rwamishenye, mlinipatia zawadi ya kasura nzuri nyeupe, ilikuwa inang'ara kweli. Bahati mbaya miaka michache iliyopita aliyekuwa akinyoosha, sio hapa jamaa, miaka michache nyuma huko aliyekuwa akinyoosha ikaungua. Na Mkristo mmoja nilivyokuwa namueleza Mkristo mmoja wa parokia hii kwamba jamani, ile kasura ndiye aliyenikabidhi siku ile pamoja na viongozi wenzake. Nilimweleza kwamba ile kasura iliungua. Nilishtukia siku moja tarehe 19 mwezi wa 7, ambayo ni siku ya upadisho wangu, akiniletea kasura mpya. Upendo ulioje! Naomba nisimtaje, lakini nikipepesa macho namuona hapo. Asante Mkristo. Sababu nikisema baba au nikisema mama mtaanza nini? Asante Mkristo. Asante wa Kristo kwa kunipenda. Asante kwa upendo wenu. Ile Zaburi ya 116, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Niwarudishie nini wa Kristo kwa sehemu zote nilikotumikia, seminari ya Rubya na parokia ya Rubya, parokia ya Bukoba, parokia ya Itawa, parokia ya Kishoko, parokia ya Buyango, hatimaye parokia ya Rwamishenye, na hatimaye na sasa chuo cha katekesi Kyekoromoro. Niwarudishie nini kwa upendo wenu mkubwa, kwa ukarimu wenu mkubwa? Baba paroko ukisimama unanitia wasiwasi, nimerefusha au nini? Hapa mtume. Haki baba paroko huyu namtania Yeye nikianza kuongea nasema huwa nachelewa. Mbwenda hata baba paroko kutondwa.
Nilikuwa naendelea kutoa shukrani. Nawashukuru walezi wangu. Baba amewashukuru na mimi narudia tu kwa haraka haraka mliotulea, aliyonifundisha tangu darasa la kwanza na kuendelea, tukaingia seminari. Wapo walezi wetu wa seminarini hapa, baba amekwisha kuwataja Mheshimiwa Padre Hubert Rwebangira ambaye pia amenilea hapa parokiani na nilipopadrishwa ndiye aliyekuwa paroko wetu. Baba, asante sana. Mheshimiwa Padre Benedict Bigirwa Mungu naye alitufundisha tangu kidato cha kwanza mpaka cha sita, lakini aliendelea kuwa mlezi wetu mpaka leo. Baba, asante. Mheshimiwa Padre Nestori Kajuna ni mzazi wangu na mlezi wangu. Baba, asante sana. Ukomi kunishauri kila mara kwa kunipa mausia ya kuniimarisha katika wito. Mheshimiwa Padre Leonard Rutaiwa, ulinilea nikiwa frateli, tunakuja pale kunena, tunapumzikia pale, ulikuwa mlezi wetu. Mimi na Padre Felix nikamfundisha kaka yangu. Waheshimiwa mapadre wengine tumekuwa pamoja, tumeleana seminarini, basi wengine na sita kutaja mmoja mmoja kwa ajili ya muda, lakini kila mmoja, waheshimiwa mapadre, mmekuwa sehemu kubwa ya malezi yangu. Hata kama ni mdogo wangu, hata kama nimekulea seminarini, nilikulea na wewe wakati ninakulea na wewe ulikuwa unanilea. Jamani, asanteni sana. Waheshimiwa masista mlionilea mko hapa, na washukuru sana. Hata dada yake Father Maximilian, Mheshimiwa Sister Judith, na wewe ulinilea tulipokuwa tunaona kuona na Father Max kutembea kwenu, sema jamani, kazaneni muwe mapadre. Asante sana Mheshimiwa. Wametaja ufanano wa Father Max na mimi. Jingine ambalo hatukuwa tumemshirikisha mhubiri ni kwamba wazazi wetu, baba zetu walikuwa walimu na walifundisha pamoja sehemu mbalimbali, walikutana katika mambo ya walimu. Ila jingine sasa ambalo tumetofautiana, Father Max ana dada zake masista watatu. Kwenye familia yangu hapa nyumbani nilikozaliwa hakuna hata sista wa dawa hayo, labda watazaliwa baadaye. Hiyo tumetofautiana. Mungu ni mwema. Shukrani zangu ni pana, kama hali nikashindwa kuwashukuru nyote, na niende haraka haraka nidonoe donoe tu. Asanteni sana waamini wa parokia ya Rwamishenye, kwanza kwa kunipokea kama nabii aliyekuja kufanya unabii nyumbani kwao, na tofauti na Bwana Yesu akakubaliwa na wengi. Bwana Yesu alimkataa Nazareti, mimi nimekubalika Rwamishenye, nimekubalika na wengi. Asanteni sana, asanteni kwa kuamua kwamba fanye sherehe hii ya kumshukuru Mungu kwa ajili yetu mapadre ambao tumetumikia miongoni mwenu kwa kufikisha jubilei ya miaka 25. Asanteni sana. Na hata lilipoanza wazo sasa natoboa siri. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoboa siri za vikao. Nilikusudia kwamba siku hii nitoboe siri hii. Tulipoanza nitakuja kukupongeza kwenye jubilei za nyumbani. Tukavutana, tukavutana. Kwa nini nilikuwa nakataa? Waamini hawa wana kazi kubwa ya kuanza ujenzi wa kanisa. Ukiwaingiza kwenye mambo ya jubilei, jamani, tutawahamisha mawazo. Nilikuwa nimekataa kwa sababu hiyo kama paroko. Lakini kwa kuwa ni vikao vya kushauriana, kwa tukitoa maelekezo kwamba na yanga tulibinkolera, tulikuwa tunashauriana. Nakumbuka mwenyekiti alitamka kwa niaba ya viongozi akasema, hivyo mvitulekee, tunaomba mtuachie sisi viongozi wa walei. Basi sikusema tena, lakini lengo ni kuwashukuru sana waamini kwa kuthamini utume tulioufanya. Mnaona mtu Tushirikishe kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja kwa jubilei hii. Jamani, asanteni sana, asanteni sana. Mwebale munonga, waitu mwakora muno, murakoze cyane. Mwabeja sana. Thank you very much. Yaani lugha zote ninazozielewa basi na muone ninavyotoa shukrani za moyoni. Asanteni kwa sherehe hii, asanteni kwa yote ambayo imefanyika. Misa imependeza kweli, asanteni kwaya. Asanteni kwaya. Asanteni kwaya. Tuendelee kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa nyimbo mpaka tuzeeke. Asanteni. Nimeona humu wanakwaya ambao wakati napadrishwa walikuwa wanakwaya na leo bado wanaimba kwa bidii. Shukuru sana. Nimemtaja Mzee Nestori, yuko wapi? Hapa Rwamishenye. Mzee Nestori ninamtaja yuko wakilisha huyo, wakati napadrishwa alishaimba kwaya miaka na miaka, mpaka leo anaimba. Haleluya. Baba Nestori na wanakwaya wengine wamo wengine, jamani, naomba nisiwataje nyote, lakini nawashukuru. Asanteni Baba Paroko na kamati tendaji kwa maandalizi ya sherehe hizi za leo. Asanteni sana waamini nyote, wana parokia ya Rwamishenye na wageni nyote ambao mmefika kushiriki pamoja katika sherehe hizi. Asanteni sana. Asanteni sana waheshimiwa masista kwa misaada yenu mbalimbali ya sala. Nyie ni waombezi wetu na watendaji wenza wa utume. Asanteni sana. Asanteni sana Baba Paroko wa parokia teule ya Mafungo, Mheshimiwa Padre Maji Mtakatifu, kwa kutumegea neno la Mungu likatuingia. Baba, asante sana. Naomba uniombee nkalile na Baba Maxmilllian kalitengwa na hawa wawili waikale bali barokozi kwa kama Yesu Kristo. Sijui nimemaliza shukrani. Ninawashukuru nyote, hata ambao sikuwataja. Nilikuwa na nia ya kumtaja kila mmoja, lakini mjisikie kwamba umetajwa katika makundi hayo niliyoainisha. Nawashukuru watoto wa Utoto Mtakatifu, watoto rafiki zangu, asanteni sana. And I'm going to miss you. Nitawamisi watoto. Kule nilikotumwa hakuna mtoto pale. I'm gonna miss the children. Nakwenda kuwamisi watoto. Lakini watoto mliniongezea furaha kila wakati, mlinikumbusha enzi za utoto wangu, mlinionyesha upendo mkubwa. Asanteni sana watoto. Asanteni kila mmoja, watumikizi wa misa, asanteni sana. Asanteni sana masista mnaowalea watoto hawa, watoto. Jamani, nikianza kutaja tutamaliza mpaka saa 12. Jamani, naomba kutaja shukrani nikomee hapa, na nia yangu kumshukuru kila mmoja. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Naomba mawaidha aliyotoa mtangulizi wangu Mheshimiwa Padre Maxmilllian yawe hayo hayo, na maombi yawe hayo hayo. Naomba mtuombe, naomba mniombee. Baba amesema umiso ruteke, safari bado ni ndefu. Umenistua, lakini ndiyo ukweli. Wanasema aliyesimama aangalie asianguke, bado safari ni ndefu. Mwangalia mzee wetu pale, Mheshimiwa Padre Nestori, sasa hivi miaka 62 ya upadre. Tumpigie makofi mazuri.
Mbingu na viwili vya upadre, mimi ya kuzaliwa wala sijafikisha. Baba, hongera sana. Lakini bado anakaza mwendo, bado anakaza mwendo. Baba, asante kwa kutupa mfano wa kufuata. Naomba mniombee niendelee kutumikia bila kuchoka, niendelee kutumikia miongoni mwenu kwa furaha daima. Nanyi nawaombeni pia tuendelee kushirikiana katika kumtumikia Mungu kwa furaha, tukishika kanuni ya Mtakatifu Benedikto, sala na kazi, kazi na sala, sala na kazi, kazi na sala. Fanya kazi daima, sali daima. La mwisho, japo yalikuwepo bado mengine, lakini naomba niishie na hilo. Ninawaombeni msamaha. Najua katika kutenda utume huu miaka hii 25, bila shaka wapo waliojikwaa kwangu, wapo ambao nimejikwaa kwao, na sana sana bila kukusudia. Katika mahubiri Baba amesema kemea, elekeza, fundisha. Sasa katika huko kuelekeza, kufundisha, kukemea, kuadilisha na kadhalika, haikosi mahali nimewakwaza watu, nimewaumiza watu, hata pengine nimewaboa watu. Ninakuombeni msamaha pale ambapo nilikuumiza bila kukusudia, ama kwa utendaji wangu au kwa makosa yangu au pengine au hata kwa maumbile yangu au hulka yangu ya kimaumbile. Ninakuombeni msamaha, naomba mnisamehe. Mwisho, waombee wote waliokuwa waasisi wa kigango hiki na baadaye ikawa parokia ambao wamekwisha kututangulia mbele ya haki. Waombee Mwenyezi Mungu awajalie raha ya milele mbinguni, raha ya milele uwape Bwana, na mwanga wa milele uangaze, wapumzike kwa amani. Amen. Jamani, asanteni sana na samahani, nimechukua muda mrefu, lakini basi ilibidi hivyo. Asanteni sana. Mungu atudumishe katika upendo. Nafsi ya Mungu yasema tupendane, wanadamu.